Ni swali ambalo unakuta kwamba ni swali linakanganya. Kwa sababu jambo la kwanza, mchungaji kuamka na kusema ya kwamba yeye anakufa ni kitu ambacho tunashangaa, kinavunja moyo, kwa sababu jambo la kwanza, kama wachungaji sisi Mungu ametuita kuweka hope, tumaini ndani ya watu. Kwa hivyo unapopata mtu amevunjika moyo, unampa tumaini. Wakati kwamba ana hofu moyoni mwake, unampa hope ya kusonga mbele, si ya kuisha, ya kusonga mbele. Na kwa sababu jambo la kwanza, nahubiria watu habari ya uzima wa milele. Mungu hata hajatuita tuhubirie watu kuhusu kifo. Tunahubiria watu kuhusu uzima wa milele. Na huo uzima ndio unaitwa, na huo uzima ndio tunazungumzia habari ya hope. Kama wewe ni mgonjwa, tunakupa hope ya kuponya, ya kupona, kwa sababu neno la Mungu anasema kwamba kwa mapigo yake Yesu Kristo tulipokea uponyaji. Kwa hivyo hakuna wakati utamwambia mtu ninaona kufa kwako ndani yako. Hata kama ni mgonjwa unampa hope. Hautamwambia utakufa. Unamwambia kwamba ukiwa na imani, ukimwamini Yesu utaishi. Ukimwamini mimi ni Yesu hautakufa. Ukimwamini Yesu, Yesu ni mponyaji. Yesu tunayehubiri, jambo la kwanza, yeye ni mponyaji. Yesu ni yule anayerejesha. Na huyo Yesu ndiye ametupa tumaini la kusonga mbele. Hivyo yeye moja akatuambia kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo watumishi wa Mungu tumeitwa kueneza habari njema ya watu kuacha dhambi na kukaa maisha ya tumaini ili turithi uzima wa milele. So kuna kitu kinachoitwa hofu. Hofu. Jambo la kwanza, mchungaji anapozungumza habari ya kifo anatia watu hofu. So mnielewe kwamba mimi simkosoi, lakini mimi nazungumza vile anavyonaelewa Mungu ama anavyoelewa Biblia. Mchungaji anapozungumza habari ya kufa, ina maana kwamba amezungumza habari ya hofu. Na neno la Mungu lijatuita tuweke hofu ndani ya watu. Neno la Mungu linatufundisha kuhusu kuweka tumaini, hope ndani ya watu, si hofu, lakini tumaini ndani ya watu. Kwa hivyo kuna aina ya watumishi wa Mungu ambao wameitwa different, tofauti. Kila mtu ameitwa na mwito wake. Na katika ule mwito mimi nasema kwamba kitu cha muhimu ni ya kwamba tuonyeshe watu njia ya uzima, si tuweke hofu ndani ya watu, ya maisha ya watu, tuwaonyeshe njia ya uzima. Nikwambie Yesu ni njia, kweli na uzima wa milele, na zaidi cha msingi tumaini. Na unapoangalia hata habari ya tumaini, unakutaga hata habari ya mfano uliotolewa katika mti uliokatwa. Jambo la kwanza, mtu ukikatwa, kuna tumaini ya ule mti pia kuweka mizizi na ukaweka matawi na kuendelea tena. Kwa hivyo Mungu hajatuambia tuzungumzie habari ya nini, ya kuvunja moyo. Jambo la kwanza, kuna hii habari ambayo Mungu amekunenea wewe binafsi. Basi hiyo ni yako binafsi, haupasi kuwahubiria watu kuhusu habari yako, mambo yako binafsi, kwa sababu Mungu ametuita tueneze habari ya uzima, habari njema, si mambo yetu binafsi. Mungu akiniambia nitakufa, hiyo ni mimi, haina umuhimu yote na washirika kuambia nitakufa. Maana sasa, jambo la kwanza, katika hawa washirika kuna levels ya maturity katika salvation. Kuna wale waliokomaa kiroho, kuna wale ambao ni watoto wa kiroho, hawatalingana. Kuna wale watoto wa kiroho wakijua kwamba pastor anakufa, wanaacha kanisa. Wanawacha imani kwa sababu bado hawajajua kule kumtumainia Yesu, bado hawajajua kumfuata Yesu, bado wanamfuata mwanadamu. Na inafika mahali unakuta kwamba hao watu, jambo la kwanza, wengi wao unakutaga kabla wajifunze kumfuata Yesu, wanamfuata mwanadamu kwanza.
Ndio sasa wanapofuata mwanadamu wanafunzwa habari ya kumfuata Yesu. Nini unaitwa ukomavu wa kiroho. Na unakuta sasa watu ambao walio na ukomavu wa kiroho, mambo wanayofanya ni mambo yaliyokomaa kiroho. Mtu aliyokomaa kiroho sana anapenda kusikiza neno, anapenda mafundisho. Na unakuta watu ambao wamepata mafundisho ya kiroho yatakupa baraka, atanunua. Mtoto wa kiroho ukimwambia nenda ukanunue vitambaa, atanunua vitambaa. Mtoto wa kiroho ukimwambia nenda ukanunue mafuta, ataenda kununua kwa sababu bado ni mtoto wa kiroho. Lakini atakapokomaa, katika Biblia anasema kwamba Yesu, jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina mamlaka. Basi anajua kumbe kununua vitambaa ni makosa, kumbe kununua maji ni makosa, kumbe kununua chumvi ni makosa, kumbe hata kununua, kuchukua mchanga, kupeleka mchanga kanisani ni makosa, kwa sababu amekuwa, that is maturity ya nini ya kanisa. So katika kanisa kuna watu level mbili. Wale watu wanakuwa brainwashed, ni wale wanakutanga ni watoto wa kiroho ndio wanakuwa brainwashed kabisa. Lakini watu ambao wamekomaa kiroho ni vigumu sana ku brainwash mtu ambaye anaelewa Biblia. Ni vigumu sana ku brainwash mtu ambaye level yake ya kiroho imeinuka juu. So inapozungumzia habari ya mchungaji kusimama na kusema kwamba nakufa tarehe fulani, nafikiri that is not biblical hata kidogo, kwa sababu nao katika ulimi wetu tumepatiwa nguvu na mamlaka. Tunaweza kiri mambo, Mungu ametupa hata mamlaka ya mambo. Ezekia aliambiwa na Mungu anakufa, siku zako za kufa zimefika. Hakuenda kutangaza, lakini waliketi chini na Mungu na akamwambia Mungu, nataka uniongezee siku zangu za kuishi. Hakuenda kutangaza kwa ulimwengu kwamba anakufa, lakini waliteta na Mungu. Hivyo Mungu pia anapozungumza na wewe, una nafasi pia ya kuongea na Mungu. Muulize, je, kazi ulionipa hii kazi nimeimaliza? Kazi hii ulionipa kwamba Bwana nimeifanya? Na kwamba jambo la kwamba Mungu, jambo la kwanza katika Biblia inasema kwamba Mungu anachukia kitu kinaitwa premature death. Jambo la kwanza premature death. Unaelewa kwamba premature death ni yule mtu ambaye anakufa katika umri mdogo. Mbona Mungu akuchukue katika premature death? Na yeye mwenyewe anasema anachukia premature death. Hivyo ndio Mungu anasema kwamba Mungu wetu sio confused. Mungu wetu si mwanadamu ageuke aseme uongo. Kama alisema kwamba utaishi uone wajukuu na vitukuu na vilembekeza, basi mbona hakuchukue katika umri mdogo? Ni mambo mengine ya kukanganya. Kwa hivyo ni vizuri watu kuelewa Biblia na kusema kile ambacho Biblia inapozungumza. Na swali lingine ambalo nimeulizwa na watu, je, Mungu bado anazungumza na watu vile ambavyo alivyokuwa anazungumza kitambo? Zamani mtu alikuwa anazungumza kama na Musa, alikuwa anazungumza na Musa one by one. Lakini siku hizi Mungu hajitokezi kwa mwanadamu na kuzungumza moja kwa moja. Lakini utakuta kwamba anasema kuna watu wananena nao katika ndoto, kuna watu wananena nao katika maono, na kuna wengine ambao wananena nao kupitia kwa Roho Mtakatifu. Unakuta kwamba Roho anakushauri ama anakunenea vile ambavyo Mungu anataka. So jambo la kwanza tuzungumze kwamba Roho wa Mungu. Habari ya Roho inazungumza kwamba Roho ni ya watu wanaotembea katika Roho, wale wanaomwabudu Mungu katika Roho. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni Roho na wanaomwabudu humwabudu katika Roho. So kazi ya Roho ni gani? Ni uponyaji, sivyo? Unasikia? Roho Mtakatifu kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mtu anapokea uponyaji. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu anapokea uponyaji. Na anafunguliwa vifungo vingine. Hivyo vyote vinatokana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu anaweza kufanya haya mambo yote, basi kama wewe Mungu, kama Roho wa Mungu anaweza kunena na wewe, vitu vingine havifai kupatikana maishani mwako. Vitu vingine kama kuuza vitambaa, kuuza maji, kuuza mafuta, hiyo kazi si ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya mwanadamu na hiyo ni biashara. So Mungu hatembei na wafanye biashara. Hayo ni maoni yangu.
Mungu hatembei na wafanyabiashara, kwa sababu Mungu mwenyewe akawafukuza hekaluni na akasema, nyumba yangu ni nyumba ya sala, haitakuwa nyumba ya wanyang'anyi. So nafikiri mnanielewa, na mimi nazungumzanga kile ambacho Mungu ameweka ndani kulingana na Roho Mtakatifu venye ameniongoza. Kuna watu tutanikemea pale, wataniita majina, lakini mimi nitasimama katika ukweli kuambia kwamba jambo la kwanza, Mungu anachukia biashara katika nyumba ya Mungu. Na mtaniuliza ni wakina nani wanafanya biashara, lakini sema tutawajua katika matendo yao, tutawajua katika matendo yao. Wachungaji wengi wameingia katika biashara, eh? Na katika biashara, jambo la kwanza, hauwezi kuwa wewe unafanya biashara katika nyumba ya Mungu na unasema kwamba Mungu anazungumza na wewe. Kwani Mungu anazungumza na wanyang'anyi? Eh? Mungu hazungumzi na wanyang'anyi. Mungu hazungumzi na matapeli. Eh? Mungu anazungumza na wale watu wake kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya, naomba na swali.
Swali la mwisho labda. Tunaelewa kwamba kifo ni siri ya Mungu ambaye alipeana uhai. Alipea mtu uhai na pumzi ya kupumua. Siku hizi imekuwaje mpaka Mungu anaongelelea mtu siku yenye atakufa na mwezi labda?
Hapo inakanganya. Kuna mambo ambayo yanakanganya kidogo, kwa sababu jambo la kwanza, Mungu si muuaji. God is not a murderer. God is not a killer. God is a restorer. Mungu anarejesha. Eh? Na Mungu huyu anasema kwamba ametupa uzima wa milele. Eh? Na jambo la kwanza, hakuna mahali Mungu anazungumzia kuhusu kifo. Hakuna mahali Mungu anasema kwamba anazungumzia kuhusu kifo, anazungumzia kuhusu uzima wa milele. Eh? Kufa ni kwa mwili. Eh? Lakini kwa wale ambao ni wateule wa Mungu kuna uzima wa milele. So Mungu hajatuita tuzungumzie kuhusu mwili wa kawaida, kuhusu huu mwili wa kawaida. Eh? Ni kuhusu uzima wa milele. Eh? Kwa hivyo kifo cha mwili, mimi siwezi zungumzia habari ya kifo cha mwili. Ninajua kwamba nitaishi, nitashuhudia matendo ya Mungu, nitafanya ile kazi Mungu ameniambia nifanye, kwa sababu nakumbuka kwamba tangia nikiwa mtoto mdogo wa miaka nikiwa mtoto wa miaka 7, kuna wakati nilikuwa nikufe na tetanus, nilikuwa nife na tetanus, lakini nikamwambia, nikaanza kuimba wimbo wa uhai kwa kusema kwamba nitaishi, nitaishi. Nilikuwa na miaka 7, lakini nikasema kwamba nitaishi, nikakiri nitaishi. Na katika ile ugonjwa kwamba ulikuwa umekosa madaktari, ulikuwa umefika mwisho, lakini kupitia kukiri kwangu Mungu alinipa nafasi nyingine ya kuishi tena. Baada ya pale nilipata ajali kubwa, nikavunjika spinal cord, nikavunjika miguu, nikawa sina tumaini, lakini nilikiri jambo moja kwamba nitaishi. Na nifanye niyashuhudie matendo ya Mungu. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu ametimiza, na niko na nafasi nyingine ya kuhubiri. Na mimi nasemaga hivi, nitakufa wakati nitakuwa nimemaliza kazi ya Mungu. Nitapumzika, si kukufa, nitapumzika wakati nitakuwa nimemaliza kazi ya Mungu. Mungu anipumzishe. Eh? So habari ya kufa katika watumishi wa Mungu si habari ambaye imenenwa katika Biblia. Eh? Watumishi wa Mungu, Mungu ametuita to spread kitu kinaitwa hope ndani ya watu. Sio kwa sababu Mungu ametuita kwa habari ya hope, si vitisho, si kuweka hofu. Na mchungaji yeyote anayeweka hofu ndani ya watu, then is a diviner. Diviner, kazi ya diviner ni kuweka hope ndani ya watu. Na unasikia mtu ambaye anaitwa diviner, jambo la kwanza ni mtu ambaye unakuta kwamba ametembea na Mungu na akafika mahali akawa muasi. Wakati umeanza kuasi Mungu, spirit ya divination inashuka ndani yako. So unaanza kutabiri mambo ambayo hayajatokana na Mungu, mambo ambayo ni kinyume cha Mungu. Na hapo unakuta sasa mtu unaanza ku brainwash watu, unaanza kuwapotosha watu badala ya kuwahubiria ufalme wa mbinguni. Mwingine sasa utaanza kuambia habari ya kutajirika hapa duniani.
Jinsi utakavyoenda Amerika, jinsi utakavyonunua ndege, jinsi sijui utakavyo nunua magari, utakavyojenga magorofa. Hiyo ni injili ya utapeli, haijatokana na Mungu. So nafikiri kwa hayo machache
Tukimalizia, niko na swali. Hapo nyuma tumekuwa tukiona Pastor Ezekiel alitabiri kifo ya Raila Amolo Odinga na akatabiria Kiuna na ikafanyika. So watu wanauliza anatumia Mungu mgani? Anatumikia Mungu mgani?
Kuna kitu ambacho nitazungumza hivi. Habari ya kuona.
Hmm?
Habari ya kuona. Na nikawaambia kwamba na mnielewe maneno yangu, msinijaji katika maneno ya kinywa changu. Nazungumza, kuna watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu hutabiria watu hope kuhusu uzima, kuhusu tumaini. Na kuna watu wanaitwa diviners. Diviners ni wanaweka vitisho ndani ya watu. Diviners wanaonanga mabaya ya watu. Wanaanza kuona mabaya ya watu, si mazuri ya watu. Na diviner atakwambia utakufa. Diviner atakwambia mwisho wako. Hata kuambia mwanzo na hata kuambia kubarikiwa kwako, lakini atakwambia kufa kwako, atakwambia mabaya yako, kumalizika kwako, atasema na atakwambia nimeona ajali mbele yako, itafanyika mbele yako, na hiyo ajali ifanyike. So kuna watu ambao wako na midomo kama ya wachawi, na wanaitwa diviners. Diviners atakwambia kuna ajali inakuja mbele yako, na usipojichunga, ukimwamini hiyo ajali itapatikana. Ni kwa sababu ameona. Na jambo la kwanza, kama ni mtumishi wa Mungu, ukiwa na kondoo, wale kondoo walinde na uwachunge. Wewe ni mchungaji, kazi yako ni ya kuwachunga, si kuacha watawanyike, si kuacha umie. Ukiona kwamba kuna simba anakuja pale, dili na simba asifikie kondoo. Ukiona kuna hatari mbele ya nini ya kondoo, ni nzuri kuwaonya ama kuwaombea ili hatari iondoke mbele yao. Kwa sababu kama ninapoonyeshwa kuna kifo kinakuja mbele yako, lazima nimwambie Mungu, hii kifo kimetokana na wewe ama kimetokana na mwanadamu? Na kama hakijatokana na Mungu, basi ina maana kwamba tunaweza cancel kile kifo kisiweze kutimia. Nafikiri kwamba mnanielewa.